Channel yangu. Kama ni mgeni, karibu. Tafadhali binya subscribe button ilikopo hapo chini ili uwe part of this Zanzi Gang family. So for my subscribers ambao walikuwa wameniomba sana, nataka niwaoneshe beginner friendly simple eyeshadow looks. Well then I got you. Leo hii hapa very simple eyeshadow look ambayo nimetumia rangi tatu tu and that is it. Tena bila eyeliner. Ukipenda unaweza kuweka eyeliner. So hapo ninachokifanya nimetumia concealer hiyo hapo unayoiona kupaka concealer kama primer kwenye eyelid yangu, yani eyelid kwenye jicho. Sawa? Na tafadhali naomba msinichambe nachanganya. Mimi mwenyewe siwezi. Yaani sijifahamu, najikuta ndio ishakuwa tu. Kwa hiyo anyway, concealer ndo natumia kama primer, ila kama unayo eyeshadow primer fine. Mimi ninayo eyeshadow primers but I feel like kama concealers they work best. Hiyo ni palette ya Glazi, nilinunua concealer palette ile kama shilingi 5,000 6,000, something like that. So I'm going to blend that properly and then I'll be back. Hii nawapa siri, lakini mwambie na wenzenu, ni muhimu kutumia primer kabla hujapaka eyeshadow ama concealer ili eyeshadow ipate kukamata uzuri. Kunakuwa kuna difference kama hujapaka primer ama concealer alafu uje kupaka eyeshadow na alafu uwe hujapaka primer. If you get, you get. So hizo ni eyeshadow palettes mbili, moja ya Morphe, ile nyingine ya Huda Beauty. Just nimeziwaonesha and the rangi za ndani zilivyo. Nimechagua transition color. Transition color ndo hiyo hapo nayoanza. Chagua rangi ambazo zina red, zina orange, zina yellow yellow. Hizo ndo zinakuwa rangi za transition color. Transition color ina umuhimu gani sasa? Ni muhimu kuanzia na transition color ili ukija na ile rangi yako nyingine inakuwa rahisi kuiblend na jicho, makeup inakuwa inaonekana vizuri in general. Tofauti na kama vile kwa mfano unapaka eyeshadow ya blue ama ya green, unaenda nayo moja kwa moja kwenye jicho lako, ukiblend haikai uzuri. So ukianza na transition color, na transition color huipaki kwa chini. Umeona hapo maeneo niliyoipaka mimi on the upper lid, sijui mnanielewa. Huku chini ndo nakuja kupaka hizo rangi zangu za shadow ninazozitaka mwenyewe. Ila kama wewe unapenda kupaka eyeshadow zikapanda mpaka juu, it's fine. But mimi wakati wa kublend those eyeshadows itapanda juu. So hapo nimeblend uzuri and then nimeanza na rangi yangu ya kwanza which is kama rangi ya dark brown hivi, maroon fulani hivi, na zina shimmer. Unaweza ukatumia rangi yoyote, ila transition shade niliyotumia na transition color ukitumia usitumie yenye shimmer, tumia matte. Sawa, hiyo hapo ndo nimeenda nayo, ina shimmer kidogo, ila nimependa because it's a brown color. So nitaenda nayo hiyo hapo, naenda huku na huku and then nitaanza kublend. Katika kufahamisha na kusomeshana mawili matatu inaweza kanipita, naweza nikawa nimesahau. So hapo na blend, na kublend nimetumia brush nyingine tofauti na ile brush uliona nimeanza kupakia. So kublend nimetumia hiyo kind of a fluffy brush, na hiyo umeona brush ya kupakia it is different. I hope you get. Know your eyeshadows, know your brushes I mean. Jifunze kuhusu makeup brushes. I did a video kuhusu makeup brushes. You can go down below ukaangalia, ukaclick. In my channel ziko nyingi na videos karibia 200. You can do whatever you want. So hivyo I'll go back and forth blending nikiwa naongeza, kwa sababu ukiblend unakuwa unapandisha rangi juu, so it's your choice. But na hii hapa sio lazima, ni step ambayo mimi huwa napenda, mama anapenda njonjo. Hii ni rangi ya tatu. Ya kwanza transition, ya pili brown, ya tatu hiyo hapo kama orange orange. So just rangi tatu tu hizo hapo, na nimetumia kidole. Why? Because I feel kidole ndo kinaingia vizuri in the inner corners, and kuna brushes ndogo ndogo ambazo zinaweza kufanya, but kidole believe me kina warm, kina ulaini fulani ambao kina warm that makeup, alafu inakuwa inapakika tu. So hiyo brush niliyotumia hapo haina kitu chochote, just na blend between the orange and the brown, and that is it. I'm done. I'm going to put on my lashes, wear makeup, foundation, concealer, highlight, nini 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 na kila kitu, and then I'm done. I'm here. Don't forget to like, subscribe, share if you like this kind of video. See you next time in my next video. Bye. I hope itakuwa imekusaidia. Mwah. Peace. Subscribe kama huja subscribe.